Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Safari ya viongozi na baadhi ya wawakilishi wa madhehebu ya Kikristo Tanzania imeanzia mahali ilipo chaplaincy ya Chuo Kikuu cha Iringa UoI, ambapo kilomita 54.4 kutoka chuoni hapo mpaka mji mdogo wa Ilula ni utangulizi wa kilomita 25.1 kutoka kata ya Ilula mpaka kata ya Uhambingeto ilipo ofisi ya kijiji cha Uhambingeto. Mapokezi haya yanapeleka nuru mpya kwa wahitaji mbalimbali.
Safari yetu ndo imeanza hapa, tumefika tayari Uhambingeto, kijiji cha Boma la Ng'ombe, ndio nyumba ya kwanza tunaanza kuingia. Kwa hiyo tunashusha mizigo hapo kwa ajili ya kuwaona ndugu zetu walioko hapa. Tunaingia nyumba ya Lidia Mlawa ambaye ana binti yake akili sio nzuri, amekuwa ni mtu wa kukimbia kimbia na kupotea huko na huko, na sasa tumekuja kumuona. Kwa hiyo shusheni mizigo hiyo ndugu zangu ambao mnao, twende tukawaone.
Kijiji cha Uhambingeto kina jumla ya vitongoji vinne: Muwimbi, Boma la Ng'ombe, Godauni na Makanyagio, ambapo chaplaincy ya Chuo Kikuu cha Iringa imekonga nyoyo za wahitaji ambao changamoto zao na maumivu yao kabla ya hapo hayaelezeki.
Na baada ya kutembelea nyumba kadhaa, sasa tunaungana na mwenyekiti ambaye yeye atajitambulisha vizuri, pia atatueleza idadi ya nyumba au wahitaji ambao wamehudumia. Mwenyekiti, karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Yohana Lyandala, mwenyekiti wa kijiji cha Uhambingeto. Nichukue nafasi ya kuwashukuru wanachuo cha Iringa na hasa mkuu wa chuo pamoja na walimu wote ambao wanahudumia kile chuo kwa jitihada ambazo wanazifanya. Leo wamefika kwenye kijiji changu cha Uhambingeto, wamehudumia nyumba 7 ambazo ni kweli wale watu hawana uwezo, wana maisha magumu. Kwa hiyo mimi nishukuru sana chuo kuliona hilo na kufanya shughuli hiyo kwa watu. Yaani Mungu awabariki. Sisi hatuna cha kuwalipa, ila Mungu awazidishie baraka ili muendelee kuhudumia watu. Asante sana.
Mwenyekiti, inawezekana kuna mdau mwingine anakusikiliza na kukutazama kupitia vyombo vya habari. Kuna mahitaji mbalimbali ambayo pia tutaeleza kwamba ni nini na nini, lakini una neno gani kwake kama mdau ambaye anaweza kaguswa na hili jambo?
Mimi ni shukuru kweli wadau hawajawahi kuwa kama nyinyi wanachuo cha Iringa mnavyofanya, ila ninaomba kama wanavyotusikia namna hii, ni kweli kama wapo wadau waendelee kutusaidia, na hasa kwenye nyumba ambazo zilizo na maisha magumu, kwa sababu yani wenzetu wa chuo cha Iringa hili jambo mimi nafikiri ni ufunuo wa Mungu ambao wamewafunulia wakaweza kufanya shughuli kama hii. Kwa hiyo kama kuna wadau wengine waendelee kutusaidia, na ni kweli kwenye vijiji kuna watu wahitaji ambao walio na maisha magumu. Kwa hiyo tuombe waendelee kutusaidia ili watu hawa Mungu aendelee kuwabariki na kuwatunza.
Asante sana mtazamaji. Basi tunaungana hivi punde na mhudumu ngazi ya jamii. Yeye atajitambulisha vizuri, lakini pia atatueleza aina ya mahitaji ya watu yaliyopo hapa, ili wewe ukiguswa basi uweze kuchangia au uweze kuona namna ambayo unaweza kufikisha mahitaji yako hapa. Ninaungana naye hapa moja kwa moja, lakini kama ambavyo nimekuambia, natamani kufahamu mama habari ya kwako, lakini pia jitambulishe jina lako na utuambie aina ya mahitaji ambayo watu wa maeneo haya wanayo. Karibu.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Letisia Maligite. Mimi ni mhudumu wa ngazi ya jamii katika kijiji hiki cha Uhambingeto. Watu wangu kwa mahitaji wanayohitaji, kwanza wengi hawana chakula cha kuwatosha wakiwa ni wateja ambao ni wanaotumia huduma ya VVU na UKIMWI. Mahitaji yao sana sana utakuta wengine wanashindwa pa kulala hamna, wana shida kama hizo, wengine hata chakula hawajapata, shida zao ni nyingi mpaka sasa. Hivyo tunaweza tukashukuru watu wa chuo cha Tumaini wanavyotusaidia, angalau tunapiga hatua kidogo, tunapata nafuu kwa kuwasaidia hao wagonjwa wetu. Vile vile tungeomba bado mwe mnatukumbuka, tuna uhitaji mwingi sana katika kijiji chetu na tuna wagonjwa wengi, sio hao tu waliofikiwa.
Tunaomba msaada kwenu uzidi kuendelea katika kijiji chetu.
Asante sana. Mtazamaji, bado safari inaendelea kutoka hapa Uhambingeto, safari inaelekea Image. Sasa tutakwambia ni kitu gani kinaendelea, tuungane pamoja tuelekee Image kwa ajili ya kuendelea na mambo ambayo yanaenda kufanyika huko. Huduma bado zinaendelea, mzigo bado upo wa kutosha, na sadaka za watu ambazo mmechangia bila shaka zimewafikia watu hapa, lakini pia na maeneo mengine yanaendelea kuwafikia. Mimi naitwa Mesha Kirongo, tuendelee kuambatana pamoja.
Jina langu ninaitwa Aneti Julio Myamba, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, lakini pia ni mratibu wa ibada ya Jumatatu kwa nafasi ya Uhazini. Siku ya leo tumepata nafasi ya kutembelea kijiji cha Image, lakini pia kijiji cha Uhambingeto ambapo jumla yake tumetembelea nyumba 17, lakini katika kijiji cha Image tumetembelea nyumba 10 na kijiji cha Uhambingeto tumetembelea nyumba 7. Na katika kutembelea nyumba hizi tunatumia mfumo wa kukusanya sadaka tukiwa pale chuoni ambapo tuna ibada maalum ambayo inafanyika kila siku ya Jumatatu asubuhi kuanzia saa 1:45 mpaka saa 3:45 asubuhi. Na tunatumia mfumo wa kukusanya sadaka ambao ni baada ya wakati wa ibada tunakumbushana kuwahudumia au kuwasaidia wenzetu ambao wanapitia changamoto mbalimbali na wenye maisha magumu. Lakini pia tunakusanya nguo, tunakusanya vyakula, tunakusanya watu ambao wana vitu ambavyo hawavitumii kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu, ambavyo hivyo vinatusaidia sisi kuja kuonyesha ishara ya upendo kwa ndugu zetu kijijini. Asante.
Naitwa Mchungaji Irene Msaliwa, Kasisi Chuo Kikuu cha Iringa. Ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo tumepata siku ya leo ya kutembea katika vijiji viwili kuwatembelea ndugu zetu wahitaji ambao huwa tunatoa sadaka kwa ajili yao. Lakini kipekee pia nishukuru Chuo Kikuu cha Iringa na uongozi wake mzima, nikianza makamu mkuu wa chuo Profesa Edward Hosea ambaye ametupa nafasi hii ya kuturuhusu kama wafanyakazi na wanafunzi kutoka chuoni na kuja kutembea. Lakini kipekee kuturuhusu hata kutoka na gari hii ambayo imetumika kwa ajili ya kuwahudumia, kubeba mizigo na kuwahudumia wenzetu. Tunamshukuru Yesu kwa ajili ya hilo. Tumetembea katika hivyo vijiji ambapo tumewasaidia wenzetu takriban nyumba 17. Uhambingeto nyumba 7 na Image nyumba 10 mpaka sasa. Yote hii ni kwa ajili ya sadaka za wanafunzi pamoja na stafu wanaosali katika chepo ya Chuo Kikuu cha Iringa. Niwaalike wadau wote kuguswa kwa namna moja ama nyingine kutoa sadaka kwa ajili ya wahitaji. Tulipotembea katika nyumba hizi, wapo watu waliotoa machozi, wapo watu waliosema neno la Mungu kwa nguvu sana kuwatia moyo ndugu zetu. Kwa hiyo niwaalike nyote, kila mmoja kwa kadiri atakavyoguswa kutoa sadaka yake. Unaweza ukaipitisha kupitia ofisi ya Kasisi Chuo Kikuu cha Iringa, ukapitia wanafunzi, lakini tuna akaunti ambayo tunaweza tukatuma fedha hizo kupitia walezi wetu Chuo Kikuu cha Iringa. Karibuni sana, tuunge mkono kazi hii ambayo Mungu ameiweka kwetu. Masikini tunao na wahitaji tunao. Sisi tuliyebarikiwa tutoe kwa ajili yao. Tutunzane sisi kwa sisi kuonyesha upendo wa Mungu katikati yao. Asante. Namba yangu ni 0769 04 84 95 kwa mawasiliano, na kama unaweza ukatuma sadaka huko, karibu sana.
Rudia, rudia.
Namba yangu ni 0769 04 84 95. Karibuni kwa mawasiliano.